Na naomba kukuuliza hili pia. Ni wakati gani katika maisha yako uliwahi kuhisi kama unataka kukata tamaa? Na ni nini kilikupa nguvu ya kuendelea mbele?
Swali lako ni zuri na ni gumu. Zuri na ni gumu, linakuja na hisia nyingi.
Yeah.
Linakuja na hisia nyingi sana unapozungumzia safari za maisha.
Mm. Yeah.
Obviously ukishaulizwa swali kama hilo, ningeweza kusema kwamba kukata tamaa kupo, lakini mwenye uamuzi wa mwisho kabisa kuhusu kukubaliana na msiba huo wa kukata tamaa ni wewe binafsi.
Yeah. Yeah.
Yeah, oneself.
Mm. Mm.
Yani wewe binafsi.
Binafsi.
Huo kukubali huo msiba wa kukata tamaa ni wewe binafsi.
Mm. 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 Mm.
Hakuna mwingine.
Yeah.
Hakuna mwingine aliye nje yako anaweza akakwambia sasa umeisha, na ukawa kweli umeisha.
Mm.
Mimi nishaambiwa umeisha mara elfu, bado nipo.
Yeah.
I'm still here and I'm not going anywhere.
Amen.
Niko hapa na niko hapa very strong na nimefanikiwa tu sana kuliko hata wanaosema unaona huyu ataishia hapo sijui nini sijui nini.
Yeah. Yeah.
Niko hapa, I'm still here. I'm still here, man.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo, anayekuja kukubaliana na hilo jambo la msiba huo wa kukata tamaa ni wewe mwenyewe ukikubali kwamba basi.
You're right. Yeah. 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 Mm. Mm. Mm.
Nabii mkuu Elia Mtishbi
Mm-hmm. Mm. Uh-huh.
alikubaliana na msiba wa kukata tamaa kwamba naona msiba wangu sasa umefika, kwa hiyo acha tulife hata kimwili kabisa, nimekubali kabisa, nimekubali, I accept my fate.
Mm. Ah. Alifikia hatua hiyo.
Alifikia hatua hiyo, lakini sasa na ndio tunaona zile story, akaenda kulala chini ya mti ule mretemu, akaenda kulala pale, anasubiri sasa mauti umkute akiwa pale, na tunaona Mungu anamwambia bado bado, kuna wakati unataka mauti, lakini Mungu anakuambia kazi bado hujamaliza, twende.
Mm. Chini ya mretemu. Yeah. Mm. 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 Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. Sasa ndio maana nikasema wewe mwenyewe ukikubali kwamba sasa huu msiba ni sawa wa kukata tamaa, itakuwa hivyo.
Mm. Mm. Yes.
Lakini ukiona bado kuna nafasi ya kuishi, there's still a chance, then
Mm. Yeah. Mm.
utakwenda na utatoboa.
Mm. Ah.
Sasa swali lako ulioniuliza kwamba nini kilikupa nguvu ya kuendelea,
Yes.
kwanza of course mnajua ni Mungu obvious. Nguvu yetu sisi, msaada wetu unatoka kwa Mungu aliyozifanya mbingu na nchi.
Yeah. Kwa Mungu. Na. Yes.
Lakini katika hayo yote ya kukata tamaa kama ulivyoniuliza, mimi binafsi nimejifunza jambo moja.
Mm. Mm. Mm.
Usitegemee sana binadamu.
Oh.
Usiweke mategemeo yako sana kwa binadamu.
Yeah.
Binadamu kukushika mkono katika jambo lako.
Yeah. Oh.
Usiweke matumaini sana, utakata tamaa, utakatishwa
Yeah.
Yeah, tamaa.
Tamaa.
tamaa. Tena anayekukatisha tamaa ni yule uliyomwamini kabisa,
Unayemwamini.
Mm. Mm.
uliyomwamini kabisa kabisa kabisa. Mimi nakumbuka niliwahi kualikwa mwaka fulani kwenye uimbaji wa nafikiri ilikuwa muimbaji ya fulani wa nchi fulani, sijui nchi gani, alikuwa anazindua album.
Mm. Mm-hmm.
Alikuwa na rafiki yake, alikuwa kiongozi wa serikali, alimtegemea sana sana na alimpa hopes kwamba katika shughuli yako nitakuja, nitazindua, itakuwa kitu kikubwa.
Naam. Mm.
Jamaa akawa pumped up,
Yeah. Yeah.
afanya tamasha lake nini la uzinduzi. Basi na mimi akawa amenialika. Sasa mimi kwa sababu nilipenda uimbaji wake, nilisema na mimi naenda kama mgeni tu, mgeni sio rasmi.
Mm. Okay.
Mimi nataka kwenda kwa sababu mimi binafsi ni mwimbaji pia, kwa hiyo kitu kikinivutia napenda kwenda.
Naam, naam, naam. Naam.
Hapo ni nje ya nchi.
Kwa hiyo nilikwenda, nikafika pale nikakaa.
Nje.
Nilipokaa nikasikiliza kile kitu,
Mm.
nikajua yule mgeni rasmi na ana cheo.
Mm.
Alipofika pale akatoa shilingi 100,000 ya Tanzania.
Okay.
Yeah, ndio mchango wake rasmi wa kama mgeni rasmi.
Okay.
Ilimblow kila mtu. 100,000, shilingi 100,000 ya Tanzania. Kwa yani unajua kila mtu alikuwa amepigwa na butwaa.
Mm.
Kwa hiyo mimi ndio nikajikusanya kusanya pale, nikamshika vizuri mkono, ndio ikaonekana sasa huyu kwa nini asingekuwa ndo mgeni rasmi? Sasa kwa hiyo usitegemee sana wanadamu.
Yeah. Adam. Yeah.
Ukiweka sana matumaini yako kwa wanadamu, hao ndio wa kwanza kukukatisha tamaa.
Yes, yes, yes.
Nadhani mmewahi kushuhudia hata katika mashindano, unakuta watu wanakimbia katika mbio, mmoja anakaribia kushinda kwenye ile kamba, mwingine anamshika ili kumzuia, au tu waanguke wote chini.
Yeah. Ndio, ndio, ndio.
Unaona kuna vitu kama hivi.
Yeah.
Hata yule Mike Tyson alimng'ata sikio Evander wakati ule kwa sababu tu aliona sasa huyu
Yeah. Na Ivanda.
Amezidiwa.
atataka kunanii, huyu bora nimng'ate sikio ili hii kitu hiyo imeharibika.
Yeah.
Sasa wanadamu ndivyo hulka.
Nah.
Yaani kwamba ukija wewe Mungu anakuinua, nyota inang'aa namna hii, mtu anataka kukupaka matope uanguke chini.
Yeah. Mm. Yeah.
Pasiwe na mshindi kama yeye hakuwa mshindi, basi pasiwe na mshindi.
Yeah.
Au ndo ile baba unayofundishaga mara nyingi kwamba hata kwenye maisha yako umeona kwamba kuna watu walikuwa wanakupenda, wanakufurahia ulivyokuwa level fulani.
Yes. Yeah. Yeah. Yes, yes.
Ulivyopanda level fulani wakabadilika.
Yeah.
Wakabadilika.
Yeah.
Yeah.
Wakabadilika. Nimejifunza sana hilo katika watu.
Ah.
Watu, yani unaweza kuwa na high hopes, great hopes kwa watu ambao unawaamini kabisa,
Yeah.
Mm.
huyu fulani hawezi kuniangusha.
Yeah.
Naamini hawezi kukuangusha.
Mm.
Yani saa atakapokupiga bomu mbele yako, utakapokuja kuona kwamba ni yule yule kabisa, lakini kitu alichofanya kimekushangaza, ndio utajua sasa watu ni wale wale.
Mm. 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 Mm.
Au unafanya kitu cha maendeleo kizuri, wewe kichwani unafikiria fulani akiona hii atafurahi sana, maana alikuwa anakutia moyo labda zamani.
Yes. Ndio, ndio, ndio.
Sasa labda unampigia simu au unamuita, anaangalia labda anaweza akaongea kitu cha ajabu,
Yes.
Kabisa kweli.
ukabaki ni huyu ameongea hivi. Au hata asiongee chochote.
Ya, ndio,
Yeah.
Yani kama hajaona vile.
ndio. Hajaona, ni kweli
Yeah.
Na ndio maana pia nakumbuka kwamba ulisema kwamba pia usipende kutiwa moyo na mtu, yani kwa sababu
kabisa. That's very true. Yeah.
Yeah,
safari ni ya kwako,
Ni ya kwako.
kweli.
yani wewe endelea, usitake mtu
Yes. Endelea mbele.
Yeah.
akukutiatia moyo, maana ni wachache watakao kutia moyo.
Exactly. Yeah.
Yeah.
Ni kweli
Yeah.
Ndio.
kabisa.
Na pia ukawa unasema sio kila mtu ana moyo mzuri kama
Yeah. Yes.
Yeah.
wewe unavyotaka awe.
Yeah.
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 Watu wengine mioyo yao ni tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo nenda nao hivyo kimaisha, wamekulostisha unatulia, wamekupenda na wewe sawa.
Tofauti ya. Yes. Yeah.
Unaendelea
Yaani hiyo mimi mwenyewe ilinifundisha sana. Yaani si kila mtu unataka awe na moyo mzuri kama wewe ulionao.
Yeah, yeah. Yeah. Ndio, ndio, ndio.
No, utakutana na wengine ambao sio, lakini vumilia tu.
Sio.
Ndio, ni kweli. Ni kweli.
Ulitufundisha hilo somo kabisa.
fundisha
Au kuna mtu anasema
Yes.
Yeah.
alikuwa labda na shida ya labda hela maisha, ana labda rafiki yake au ndugu au nani, akiwa na shida anamwambia naomba 10,000, anampa kiurahisi, anampa hivyo, anamsaidia.
Mm. Yeah. Yes. Yeah. Mm.
Lakini labda siku amepata kazi, sasa anafurahi, naenda kumwambia labda yule mtu nimepata kazi, mshahara kiasi fulani.
Mm-hmm. Yes. Ehe. Yeah.
Unashangaa tena unamwambia tena anachukia, anabadilika. Sasa unasema sasa hivi si ndo simuombi tena, si angefurahi.
Mawazo.
Angefurahi badala ya kuonyesha sasa furaha na kuwa mtu mwingine.
Yeah.
Anakuwa mtu mwingine.
Anakasirika tena.
Yeah.
Ndio ile niliwahi kusema moja ya mithali yangu, nilisema people are always happy when you are at their level, not above them.
Mm. Yes.
Above them.
Yeah. Yeah.
Ukishaanza kuwa level, watu siku zote wanakufurahia ukiwa level moja nao.
Yeah.
Ndio, ndio.
Lakini ukishapanda tu level moja juu,
Mm.
kuna watu sasa mnaanza kuwa maadui kuanzia wakati huo, na kuna watu watajifanya hawakujui.
Ndio. Mm.
Yaani hata akiulizwa mahali, nimemsikia jamaa anasema nani?
Eh.
Yule si. Sio, anasema ametoka Nigeria yule, mimi simjui yule. I don't know him.
Siwafagiliagi hao kabisa.
Kwa hiyo kuna vitu kama hivi.
Yeah.
Au anasema sijawahi kumuelewaga kabisa.
Yes, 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 kabisa kabisa. Mimi GeorDavie sijawahi kumuelewaga kabisa tangu Tangu ameanza kazi sijawahi kumuelewa kabisa. Sasa wewe hujawahi kunielewa mimi nimefikaje hapa? Nimefikaje hapa?
Kwa hiyo kama huna nguvu ya kukusukuma uende mbele, hayo yanaweza kukatisha mtu tamaa.
Yes. Yes.
Yeah.
Yanaweza.
Yes, kabisa kabisa yanaweza kukatisha tamaa.
Lakini umeweza baba.
Lakini kusimama sasa, Mungu amenitia nguvu na kumwamini Mungu.
Yeah. Yeah.
Kumbuka Biblia inasema nitainua macho yangu niangalie milima, msaada wangu utatoka wapi?
Yeah. Mm. Yeah.
Katika ile Zaburi 121,
Yeah.
Yeah.
msaada wangu utatoka katika jina la Bwana Mungu
Kwa Bwana
No, no.
aliyezifanya mbingu
mbingu na nchi.
None.
na nchi.
Yes.
Kwa hiyo hivyo tu una focus lakini unamwamini Mungu na pia usiwategemee wanadamu.
Wow. Mm. Yeah.
Yani, okay, wanaweza kukusaidia, wanaweza wakakuvusha kwa sababu Mungu anatumia watu, lakini usiweke sana
Yeah. Mm.
Tumaini lako.
hopes zako, mategemeo yako yote, yani ukaweka pale, afu kama mto wewe ukalala.
Yeah.
Utakapokuja kuambiwa mto haupo, utaanguka chini, utagundua kwamba umewekewa karai la maji ya baridi ulalie kichwani.
Kuna mtu mmoja hapo hapo baba alikuwa mfano huo,
Yeah. Yeah.
Yes.
Mm.
alikuwa na gari lake bovu.
Yes.
Yaani linamsumbua, ni ile akiendesha limezima, akiendesha limezima, kila siku anaenda garage.
Yeah. Yes.
Yeah.
Akiwa na shida yule ana rafiki yake anamsaidia hivyo na hivyo. Sasa siku amebarikiwa, Mungu amemsaidia, amepata gari lingine zuri, amenunua.
Yes. Mm-hmm.
Sasa ile rafiki yake ndo mtu wa kwanza kumpigia simu. Yaani wafurahi sasa pamoja.
Pamoja.
Maana alikuwa anateseka, akikwama usiku anamuita.
Ehe. Yeah.
Hey, amemuita. Amekuja anaangalia hilo gari. Yaani kama hajaona kitu.
Ah!
Wala hasemi chochote.
Hiyo ndio mioyo ya wanadamu sasa.
Ni mioyo
Kwa hiyo kweli hapo bila kuwa na hilo somo, yani unaweza ukaumia moyo, ukasema
Yeah.
sana.
nilijua atafurahi naye, lakini kumbe saa nyingine pia uwe tu utengeneze amani moyoni hata ya kufurahi mwenyewe.
Yes. Yeah, yeah.
Mwenyewe ya kweli.
Kujitia moyo mwenyewe tu.
Exactly.
Mm.
Biblia inasema Daudi alipokuwa katika vita vingi
Yeah.
Yeah.
alijitia moyo katika Bwana, alijitia nguvu katika Bwana.
Mm.
Mi mwenyewe huwa nasema mimi kama nahitaji kujitia moyo mwenyewe najipiga piga hivi nasema well done GeorDavie, naendelea mbele.
Sawa sawa. Wow.
Yeah. That's so strong.
Asante sana, tumejifunza mengi kwenye majibu yako hapa.
Yeah. Yeah.
Kabisa kabisa.
Tunajua kwamba baada sasa ya kuwa umeshinda, umeenda mbele, umeenda mbele, kuna mambo katika maisha yako, katika mafanikio yako yote uliyoyapata, ni mambo gani ambayo yanakupa fahari kubwa zaidi ukiyatazama leo?
Mm-hmm. Yes. Yeah. I think kitu ambacho naweza nikakisema ni fruits. Unajua kila kitu mtu anachofanya ni matunda ya kazi yake.
Mm. Mm. Sawa.
Matunda ya kazi yake ndo yanampa furaha. Hata Mungu alipokuwa anaumba mbingu na nchi, ikafika jioni akaangalia ile kazi ya siku ilivyofanyika, akasema ikawa jioni, ikawa asubuhi, ikawa usiku, siku ya pili ikawa hivyo.
Mm. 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 Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba alipendezwa na kazi aliyoifanya, kwamba ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya kwanza imeisha, ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya pili, hivyo hivyo hivyo.
Mm. Akaona ni njema.
Alipendezwa, akaona ni njema ile matunda ya kazi yake.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo kitu ambacho mimi kinanibariki sana
Mm.
ni matunda ya kazi yangu ambayo mimi mwenyewe nayaona. Sihitaji kwamba labda mtu mwingine angeiona ndio aniambie,
Yeah.
kwa sababu mimi mwenyewe ninajua ni nini nafanya.
Mm.
Na unapofanya hiki kitu unategemea kuachieve kitu gani? Yani unategemea outcome yake iweje, matunda yani matokeo yake yawe ni nini.
Mm. Yeah. Yes.
Kwa hiyo kwa sababu tayari unayo, unapofanya ikatokea, unajua umefaulu.
Yeah. Mm.
Kwa mfano, focus yangu kubwa sana ilikuwa ni kuwa na watoto kiroho dunia nzima.
Yeah. Yes.
Yeah. Kabla yani ya mimi kutokuwepo duniani, nilitaka ku make sure kwamba dunia nzima nina watoto kiroho.
Yeah. Mm.
Na hiyo ndio kazi yangu kubwa ambayo nimeifanya na ninaendelea kuifanya, na sasa hivi nawajenga sasa kuwa viongozi.
Mm.
Niko kwenye phase ya kuwajenga wao kuwa viongozi.
Yeah.
Yeah. Kwa sababu nimekwepo nchini Tanzania, nimefanya kazi nchini Tanzania kwa miaka, lakini Mungu akanifungulia mlango sasa wa kuanza kuwahudumia watu wa mataifa mengine.
Mm. Mm. Naam.
na kuwapata watoto wa kiroho mataifa mengine. Kwa hiyo focus yangu kubwa sasa ni mataifa ya nje.
Yeah.
Ndio maana nchini Tanzania sisikiki sana sasa hivi, sio kivile, kwa sababu focus yangu kubwa ni nchi, mataifa mengine duniani.
Mm. Yeah. Naam.
Na kule ndio sasa nawekeza sasa yale mambo ambayo Mungu alinipa rohoni kwa wanangu kiroho. Kwa hiyo mafanikio ambayo ninaweza kuyaona au kitu kinachonipa furaha kama ulivyouliza ni kuona na watoto wa kiroho dunia nzima.
Yes. Yeah. Yeah. Da.
Dunia nzima zaidi ya nchi 170.
Yeah.
Hiyo kwangu mimi ninaona ni achievement kubwa sana.
Yeah. Wow.
Yaani kila nchi unayokwenda unaitwa daddy, father, sijui nini, papa, majina yote unaitwa.
Yeah.
Sasa unaona kabisa kwamba huwa najiuliza ile swali langu, nasema nilifikafikaje hapa?
Yeah. Mm.
Nilifikafikaje hapa?
Wow.
Ilikuwaje nimefika mahali hapa? Kwa hiyo hiyo ndio achievement kubwa.
Yeah. Mm.
Na labda mtu anaweza kujiuliza kwa nini hujawekeza nguvu yote hiyo Tanzania?
Mm. Mm.
Au sio?
Yeah, kuna maswali haya.
Ndio hivyo hivyo kabisa, ni kweli kwamba na huku je, anatukumbuka, atawekeza?
Swali.
Mm.
Basi hata achague binti moja awe hata kama Apostle Catherine, Awe na yeye ana jina, Lakini huko huku je, vipi?
Yeah.
Sasa
Ndio.
Mm.
swali kama hilo ni zuri watu wanapojiuliza, lakini sasa kumbuka ya kwamba nimekaa nao miaka yote.
Mm. Mm.
I was here. I was here. I was in this. Tena nimefanya neema sana kwa sababu wanangu kiroho walitaka hata nini nihame kabisa nchini Tanzania.
Yeah. Mm.
Yaani kama wameokota lulu, wanataka yani uhame kabisa, uondoke kabisa Tanzania, uhamie kwao.
Yeah. Mm.
Wao wataendelea kutake care mambo mengine, lakini uwape zile hazina ulizonazo ambazo leo hii zinashangaza dunia.
Mm. Yeah.
Kabisa.
Yeah. Yeah.
Lakini kwa sababu Mungu ninaloagiza, Mungu aliniambia kwamba niendelee kukaa nchini Tanzania, kwenye nchi yangu, ndio maana nipo hapa.
Mm. Mm. Yeah.
Lakini ukweli nikija kwenye wanaojiuliza swali kama hilo unalosema, ndio narudi pale pale, I was here, I have been here, nilikuwa hapa,
Kama ndio.
Mm.
nimekuwa hapa siku zote tangu wameanza kumsikia GeorDavie ni miaka mingi.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo where were they now?
Na wakati upako ni ule ule.
Upako ni ule ule. Yes, you are right, Beatrice.
Yeah.
Upako ni ule ule.
Ni ule ule.
Where were they?
Inakuwaje?
Mm.
Inawezekana walichukulia vitu poa.
Yeah.
Mm.
Unajua kuna yale madharau dharau tu ya Kitanzania, mara nyingine watu wanakuchukulia vitu poa tu, sio wote, baadhi.
Yeah.
Lakini sasa unaenda kwa wengine unakuwa lulu kwa kitu cha thamani.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo where were they? Where were they?
Mm.
Lakini sasa ni wakati wa watu wengine.
Yeah.
Kwa hiyo sasa sijui unaonaje sasa?
Aisee. Jamani, naomba sana.
Nafikiri linatafakarisha sana hili, linatafakarisha sana.
Ninatafakari sana sana kweli.
Yes.
Naam.